Kwa sababu ameumba mbingu. Tunamwambia yeye ni mwema kwa sababu ametupa pumzi sisi tuliokuwa tunalia sasa hivi. Tunamwambia yeye ni mwema kwa sababu ni baba wa dunia. Tunamwambia tena wewe ni mwema kwa sababu yeye ni Mungu, sisi ni binadamu. Maunda, dada yangu, dada yetu, ndugu yetu wa karibu, ametuacha. Lakini nachotaka niwaambie ni kitu kimoja tu, ametuacha kimwili, hali amebaki ndani ya mioyo yetu, yupo hai na maiti kaishinda. Kaishinda vipi? Kwa sababu yupo na atabaki katika mioyo yetu katika kila siku. Tukisikiliza nyimbo zake tutamkumbuka Maunda. Maunda dada, umekwenda, umeondoka, umetuacha simanzi. Alikuwa rafiki, alikuwa dada, alikuwa ndugu wa kila mtu, alikuwa ni mpendwa wa kila anayepumua, lakini leo hatupo naye. Sawa, hatuna la kumlipa kwa sababu yeye ni Mungu. Ingelikuwa ni binadamu wote tungeenda kuvamia kwenye nyumba yake na kumuuliza kwa nini, ni kwa sababu gani? Ni kisa kilitokea kwa nini? Kwa nini umemchukua binti mdogo sana?